Katika harakati hii yote tunafanya kama viongozi, tunakumbushwa na Father kwamba yale yote tunayofanya tusifanye kwa manufaa yetu kama viongozi. Hata wakati tunataka kubadilisha katiba, tusibadilishe katiba ipatikane vyeo na tugawane mamlaka na tugawane rasilimali kwa manufaa yetu kama viongozi, kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Nakumbuka kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu hata wakati tunasukuma kubadilisha katiba, isiwe eti itufaidi sisi, tuwe na vyeo, tugawane mamlaka, tuongeze viti, tuweke mzigo kwa wananchi. Hapo itakuwa ni kinyume ya mafundisho ya Biblia.